Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Yuko kule Kai
Ndani.
Shika mkono wako na jirani yako, nyanyua juu namna hii. Shika mkono jirani yako.
Tumewatamani walifanya kazi ya Mungu kwa umoja, ndipo walipoendelea kumwinua Bwana.
Sijasikia vigelegele vya wanaume.
Moja, ndipo taifa letu litakaposonga mbele.
Asante studio. Tukiwa tunaendelea kusimama, asante studio. Tukiwa tunaendelea kusimama popote tunapoanza jambo lolote, tunaanza na Mungu.
Afya yangu Baba, Roho wako Bwana nijaze. Baba yangu uliye mbinguni.
Asante studio, asante sana studio. Mchungaji, karibu.
Na tumshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu ya siku hii njema, muda huu na saa hii tunakualika Yesu ukawe pamoja nasi katika zoezi hili. Tendo hili ni tendo jema, ni mfano na ni fundisho kwa familia nyingine. Familia ya Nzingo wametuonyesha kwamba wao wanakupenda Mungu na hata wameamua kufanya jambo hili kwa kushirikisha Mungu. Tunaomba tutangulie katika hatua zote, tuanze na wewe tukamalize na wewe, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante mchungaji. Naomba sasa wanakamati au kamati nzima, ukikaa manake hujakaribishwa, simama juu mpaka wanakamati wakukaribishe. Studio, niletee wanakamati.
Kamwe Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe, mwamba imara asiyeshindwa.
Studio, niwaombe baba na mama sasa watarudi kwa jina la Yesu. Kelele, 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 kelele. Asante. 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 HB Media sasa imezinduliwa rasmi. Matoni wa kujitolea lete glasi hapa. Naomba umpatie glasi yeye. HB shika glasi wewe. Mpe na engineer glasi. Haya, wapokee chupa hizo. Cheers. Cheers. Asante, naomba tukae. Nimwombe sasa HB.
Nasema asanteni sana, endeleeni kuwa na moyo huo. Bwana apewe sifa. Nashukuru Mungu pia kwa sababu kijana wetu Esbon ameweza kufanikiwa kumaliza chuo kikuu na kupata digrii yake ya kwanza. Hatukutegemea kama tungepata jambo kama hili kubwa, kwa sababu unajua vijana wengi wanapokuwa chuoni, wanapokuwa sekondari na kadhalika, unakuta wanajichanganya na mambo mengi. Lakini nimshukuru Mungu, kijana huyu aliweza kujitunza, aliweza kusikiliza mausia ya wazazi wa pande zote, wazazi wa kumzaa, wazazi wadogo, wazazi wakubwa, mpaka amefikia hapa alipo. Kwa hiyo kwa hapa na mwendelezo unaoendelea, naomba Mungu azidi kumjalia zaidi na kuwa na ufahamu zaidi. Kwa sababu najua elimu haina mwisho, atatamani kupata masters na kadhalika, lakini kwa hatua kubwa kama hii ni kubwa, tunamshukuru Mungu. Hivyo nahitaji kijana, endelea kujitunza, na zaidi ya yote Mungu awe mbele. Hakuna kitu chochote ambacho tunaweza kufanya bila Mungu. Linakuwa ni jambo la kushangaza, tunaweza kumsahau Mungu na kukimbilia wale akina Karumanzira na kukimbilia si akina nani ili watusaidie katika maisha, wakati wao wenyewe wanatamani wapate maisha na hawanayo. Sasa nikuombe umtegemee huyo, atakuwezesha na atakufikisha mahala ambapo unatamani uwe. Nishukuru kwa sababu Kijana ameweza kujitambua mapema na kusikiliza mausia ya wazazi mapema. Kweli nilitamani muda huu kwamba sasa namaliza chuo, naanza kugongea hodi maafisa mbalimbali ili apate ajira. Lakini nishukuru tu kwamba tayari yeye mwenyewe ameshakuwa na ajira yake, kwa sababu kama tunasema amezindua kampuni yake ya HB TV, maana yake tayari ni ajira. Tena anaweza kufanya kazi kuliko hata mimi ninavyofanya. Mfano tukio hili linaendelea, ameshapiga picha, amesharusha. Ukimuuliza wameangalia wangapi, karibu 500,000, 200,000 kwa wakati mmoja. Wakati mimi nategemea MC aje kujaribisha kiatu, tena anaweza kujaribisha kaondoka bila kununua. Bwana pewe sifa. Kwa hiyo nishukuru hilo na niombe uzidi kupambana, utoke hapo ulipo usogee mbali zaidi, uwe msaada kwa wengine, sio kwa wewe tu wala wadogo zako wala mimi tu mzazi, uwe wa taifa zaidi. Kwa kweli maneno ya kusema mengi yananiishia kwa sababu sikujua kama hii siku kweli ningeifikia, lakini kwa neema ya Mungu nimeifikia. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hayo. Naomba uendelee kupambana mwanangu, na Mungu atakujalia. Ukiwa na engineer ndugu yako, yote mna degree hizo. Baba yenu hana degree. Degree yake anajua kununua sambo. Bwana pewe sifa. Asante, lakini hatuwezi kuidharau hiyo sambo, ndio imesababisha ufike hapo. Haleluya. Amina. Mama anasema ametekewa, anashinda kusema. Naomba nirudishe mic, labda upungie mkono umati wote uliopo.
Bwana Yesu asifiwe. Mzee Nzinga usiondoke. Studio, subiri kwanza. Mbona una pressure? Biblia inasema mwana mpumbavu ni mzigo wa mama yake. Mwana mwenye hekima humfurahisha. Kwa hiyo msishangae mama kuwa kimya kwa sababu baba amepata heshima leo. Lakini hivi kazi ni ya baba ni ya mama? Tusemege tu ukweli, tumuogope Mungu. Baba ni kichwa, anabaki kuwa kichwa, na sisi tuna saluti kwa wanaume wote walioko duniani, lakini booster tupo. Mama, usiache kusema neno hata moja.
Iwe sio kwamba siwezi kusema naweza, ila kwa furaha niliyokuwa nayo moyoni nimefika sehemu mpaka nimekaukiwa. Nasema yani, kwanza sina maneno hata ya kuongelea na wala sina maneno ya kusimulia. Baba kashamaliza.
Yes, tumeshaambiwa wanawake ni kutii katika kila jambo. Baba akishasema unasema nini? Unatulia afu unakaa pembeni. Afu yeye anainua kifua na kichwa anasema mimi ndo mwanaume. Na sisi tunasema sawa, japokuwa na sisi tuna yetu tuliyoyafanya. Studio naomba wasindikize Mr. and Mrs. Nzinga waende wakae. Wakati huo baba mkubwa ajiandae kusema kitu kwa ajili ya kijana wake.
Katika jina la Yesu. Kwa Waislamu, salamu aleikum. Asante sana, najisikia furaha kwa tamasha hili kubwa kwa ajili ya kijana wetu hapa kumpongeza kwa aliyofanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa watu wote nawakaribisha muendelee kuwa pamoja nasi, na kijana azidi kupambana na afanye kazi kwa niaba ya taifa letu la Tanzania lizidi kusonga mbele.
Mungu atubariki wote tuliokusanyika hapa. Asanteni.
Asante studio. Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako. Shangilia kwa nguvu. Mtoto wa mwenzio. Studio, lete mambo, lete mambo, lete mambo. Asante studio, studio, studio. Hebu acha basi mama mkubwa aseme neno kwa kijana wake.
Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tunayo furaha kubwa. Mimi ndo mama mkubwa wa Hesboni. Yaani tunashindwa hata la kuongea kwa jinsi ya Mungu alivyotutendea. Ni wengi tunaotamani nafasi aliyofikia Hesboni, lakini tunashindwa. Kwa hiyo kwa kusema hayo, nawashukuru wote mliohudhuria tendo hili kwa kuungana na sisi. Nami pia nazidi kumwombea mtoto Hesboni, Mungu azidi kumlinda na kumkuza zaidi zaidi na zaidi. Bwana asifiwe. Vile vile nashukuru kupambana kwa mama zao, wamelala njaa, wamekula, wamepanda milima kwa ajili ya Hesboni. Mungu aendelee kuwatia nguvu. Bwana asifiwe sana. Kwa hayo machache namshukuru Mungu. Amen.
Asante studio. Hezekia akaambiwa na Mungu, unaona nini? Akasema naona mifupa. Akasema toa unabii. Studio, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mama mkubwa, naomba utoe unabii. Naomba uje hapa utoe unabii. Alafu wewe kameramani hakikisha unabii unarekodi vizuri. Toa unabii. Unataka Hesbon aishi miaka mingapi?
Bwana asifiwe. Kwa unabii, maana ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi ni kama binadamu tu, mimi namkabidhi kwa Mungu milele na milele.
Studio, studio, studio. Naomba nimuite Mama G pamoja na Mama Kiteti. Muwapishe sasa, wenzenu wamewapisha, hasira zote zimeisha. Zamu ya wengine. Mama G na Mama Kiteti, popote walipo wapendwa. Asante studio. Asante sana studio. Kweli mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Ah, nyinyi nendeni tu mkamalizie. Mwenyekiti wa kamati. Hiyo ndio panado. Hiyo ndio panado. Ukizima mziki maana.
Tena ambayo nimepatiwa nafasi ya kuweza kuongea kabla sijafanya chochote, ila nilikuwa najiuliza sijui ni keki ama ni hiki nilichokivaa bado kinanipa shida. Yes, lakini imani yangu ni kwamba hii pia ni keki kama ambavyo pia inaonekana. Kwa wale ambao labda mmefika kwa kuchelewa ama mmepata taarifa kwa kuchelewa, majina yangu naitwa Esbon Paulo Nzingo, na kilichosababisha watu wote waweze kufika hapa ni kuweza kumshukuru Mungu kwa kuweza kunifanikisha kutumia miaka yangu yote kuanzia shule ya msingi mpaka namaliza elimu yangu ya miaka 4 chuo kikuu. Kwa kikubwa zaidi ambacho ningetamani mfahamu ni upendo wa namna gani mpaka dada ananishia. Yeah, chote ambacho kimesababisha hivi vyote ni kwa sababu ya thamani kubwa ambayo imeionyesha juu yangu, lakini pia kila ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia na ametujalia wote kuweza kufanikisha kuwa mahali hapa. Nina watu wangu wa muhimu wamekaa mbali, lakini nitatamani pia wapate nafasi huku ama wakae maeneo ya karibu pia, ambao muda sio mrefu na wao pia nitawaita. Kwa hiyo jambo la msingi zaidi ambalo natamani niseme mbele yenu ni kumshukuru Mungu kwa kunifanikisha kuweza kutumia miaka yangu 4 ya chuo kikuu. Kwa wale ambao wanafahamu, imani yangu kuna watu ambao wanafahamu ama wana watoto wanaofahamu, nilikuwa nasomea shahada ama degree ya masuala ya computer, computer engineer. Kwa hiyo kama ulishawahi kusikia hicho kitu, ndio kitu ambacho nilikuwa nasomea kama computer engineer kwenye vitengo vikubwa viwili. Kitengo cha kwanza ni kitengo cha hardware, wanazungumzia vitu vinavyoonekana, lakini pia kitengo cha pili ni kwa vitu ambavyo havionekani, wanaviita software. Ndio vitu vikubwa zaidi ambavyo tulikuwa tunatumia muda mwingi sana kujifunza. Miongoni mwa vitu ambavyo ni vya msingi zaidi wakati na watambulisha hivi kabla sijafanya lolote, ningetamani mfahamu pia mtu ambaye amekuwa akinisapoti kwenye masuala yote ya usomaji, lakini pia na mimi nimekuwa nikimsupport kwenye masuala ya usomaji, ambaye nimehitimu naye pia siku moja na Mwenyezi Mungu ametufanikisha kuweza kutimiza miaka 4, japo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kichuo zaidi. Anafahamika kwa jina la Joachim Macha, ningetamani aje hapa. Ni engineer pia, engineer mkubwa sana mwenyewe ambaye amejaliwa kuwa na vitu ambavyo natamani kuja kuwa navyo pia. Joachim Macha, natamani usogee mbele nitakapoweza. Hili ni kwa ajili yenu pia sana sana. Nitahitaji muda mfupi ujao ili muitumie kwa ajili ya kuhakikisha pia mnafikia watu wengi haraka iwezekanavyo.
Sasa mimi na yeye msomi nani?
Leo anatulia, bosi niko hapo. I know who I am. Sasa baba, kwa heshima ya familia, lakini pia kwa heshima ya mbingu, umemheshimu Mungu. Ungefanya mengine yote,
Kila ambacho kiko kwenye maisha yangu. Tuombe. Father, we thank you for allowing this day. Asante Mungu kwa kuiruhusu hii siku iweze kutimia. Umekuwa ni Mungu pekee ambaye umetuwezesha kuanzia Mungu tunaanza shule ya msingi mpaka leo tumefikia siku ya leo. Imani yangu ni kwamba kile ambacho ulikikusudia kwenye maisha yangu ndo hicho hicho pia ambacho unakikusudia kwa wale ambao wako hapa, ambao bado wako kwenye mfumo wa elimu, lakini pia wale ambao wako kwenye mfumo wa kazi. Mwenyezi Mungu, nitakapoikata hii keki, yeyote yule ambaye atapata nafasi ya kuweza kuionja, basi kafanyike baraka kwenye maisha yake, lakini pia ikaweze kuwa sehemu ya kumbukumbu na mwanga wa kile ambacho wewe umenijalia mimi kuweza kukitimiza. Imani yangu ni kwamba una makusudi makubwa na hili tukio, kuanzia MC, kuanzia wazazi, kuanzia ndugu, jamaa na marafiki, wanakwaya na watu wote ambao wamepata nafasi ya kuweza kufika hapa. Mwenyezi Mungu, nakuomba hili tukio lote likawekwe katika uwepo wako, ili kwa yeyote yule ambaye atapata nafasi ya kuweza kuionja, basi ikageuzwe kuwa baraka kwenye maisha yake. Asante Mungu, naomba niombee keki, naomba niombee kisu, naomba niombee kila kitu ambacho kitafanyika hapa kwa uwezo wa Yesu Kristo wa Nazareti. Father, in the name of your whole God, Jesus Christ, I'm declaring your presence. I know without you there is nothing, God, I can do. Without your presence, Jesus, I'm nothing, God. I'm calling your power to come, to be a blessing to my family, to my friends, to everything, God. Thank you, God. Thank you, Jesus. I cannot do anything without your presence. Anything else. Thank you, Jesus. Thank you, God. Naomba Mungu ukafanyike baraka kwenye maisha ya kila moja. Ukafanyike baraka kwenye maisha yangu pia. Ukafanyike maisha kwa MC ambaye amepoteza muda wake na kutumia kwa ajili yangu. Ukafanyike baraka kwa wadogo zangu wote ambao Bwana wako wanapambana kwa ajili ya kuhakikisha wanatimiza malengo yangu. Ukafanyike baraka kwa wazazi yangu, na babangu mkubwa, na babangu mdogo, na babangu na mamangu pia ambao wanahangaika kwa ajili ya maisha yetu. Kafanyike baraka kwa kila kazi ambazo nafanya. Tunafanya kazi Bwana kwa hali ngumu usiku na mchana. Jana tumefika hapa usiku wa manane. Yote ni kuhakikisha kwamba HB Company na HB TV inafanikiwa. Ninaliomba jina lako Bwana likaweze kutimia na likaweze pia kutuongoza katika hiki, katika jina lako. Lakini pia natamani malengo na mipango tulioiweka yote kupitia hii keki na champagne ambayo itafunguliwa hapa Bwana ikafanyike kama sehemu ya mafanikio yetu kwa ajili ya kampuni, kwa ajili ya biashara za baba zangu, kwa ajili ya biashara na masomo ya wadogo zangu, katika jina lako Mwenyezi Mungu. Asante Bwana, asante Mungu, asante Yesu, asante Baba.
machozi yako yakafanyike baraka kwa kila mmoja aliyefika mahali hapa. Ninaamini kila mmoja ameguswa kwa namna ya tofauti. Tunampongeza ni kweli, lakini nina hakika kila atakayetoka hapa atatoka na kitu cha tofauti. Asante, naomba sasa uendelee. Naendelea na zoezi la kukata keki pale, akiwa makini kweli kweli.
Nikikumbuka mapito niliyoyapita, nikikumbuka majaribu niliyopata, vikwazo na vitisho vilivyoniandama, na maneno ya watesi yaliponikatisha tamaa, ningefanya nini?
Naomba uchomoe sasa hicho kipande cha keki ulichokikata. Asante, ongeza na kingine, ongeza na kingine.
Asingekuwa Yesu, sijui ningefanya nini. Haye!
baadaye vipande vidogo vidogo.
Ayoyo.
Naomba umpatie mwenyewe. We kaka, dada, angalia tu usalama wake.
Nikikumbuka mapito niliyoyapita, nikikumbuka majaribu niliyoyapata, nikikumbuka vikwazo nilivyovipata, magonjwa na kufiwa yalipoongozana kwangu, na maneno ya watesi yaliponikatisha tamaa. Asingekuwa Yesu, sijui ningefanya nini. Asingekuwa Yesu, nadhani ningekwisha kufa. Haye. Ay, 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 ay. Hayo.
Asante. Tukio linalofuata sasa, Hesbon ndiye aliyehitimu. Hesbon ndiye yuko mbele yetu. Kwa heshima kabisa niombe Hesbon usogee hapa mbele.
Neno la Bwana linasema
Then baba na mama watasimama, watampatia kijana wao keki kumpongeza kwamba pamoja na kutoa pesa na kukuombea, lakini bado umekuwa mtulivu na mwaminifu na kumtegemea Mungu na kujituma mpaka hapo.
pamoja na
Mtasogea pale kwa kijana wenu. Dada, sogea hapo pembeni. Tunatamani kila mmoja aone baba na mama kwa pamoja. Tutachukua kipande cha keki kwa ajili ya kumpongeza kijana wetu. Baba, naomba ushirikiane na baba.
Alisema Yesu, nilipo mimi na ninyi muwepo.
Hiyo hiyo. Yes.
Alisema Baba, nilipo mimi na ninyi muwepo. Na kwenda kwa Baba nikaandae makao yenu. Dunia so yenu, katika dunia hakuna chenu. Dunia twapita, dunia yenye matatizo, dunia ya tabu, dunia yenye machozi. Alisema Baba, mimi nakwenda kwa Baba, nitarudi tena ili niwachukue. Nilipo mimi lazima nanyi muwepo. Nilipo mimi lazima nanyi muwepo.
Hii vipi? Hii vipi? Betri iko pale.
Alipo Yesu lazima nasi tuwepo.
Inachaji? Eh. Haina. Inachaji betri? Iko wapi? Kachukue pale kwenye chaji.
Mama, mama, mama.
Kwenye chaji pale. Wewe kachukue.
Asante dada, naomba ulete sahani ya keki.
Alisema Yesu, nilipo mimi na ninyi muwepo.
Asante.
Alisema Yesu, nilipo na ninyi muwepo.
Sasa studio, naomba Hesbon uchukue keki kwa ajili ya baba, uchukue keki kwa ajili.
Baba,
Mzee Nzingo anajiandaa kabisa. Wow.
niwachukue. Nilipo mimi lazima nanyi muwepo. Nilipo ninyi lazima nanyi.
Naomba baba na mama sasa mkazi. Usicheze shangazi, kula keki, tuna njaa watu hapa. Baba mdogo, karibu baba mdogo. Mchungaji Mwaluko, karibu.
Oya picha.
Mama mkubwa, mama mkubwa nani? Mama mkubwa upande wa mama, dada yake na mama.
Huru. Asante. Mwingine. Asante studio. Naomba aje yule rafiki yake ambaye walikuwa wanaiba maembe, yule aliyekuja hapa mbele. Rafiki yake kipenzi. Wakati huo niombe wadogo zake wale wa baba na mama mmoja wajipange sasa. Studio, ongeza muziki. Huyo ni rafiki yake wa kunani kabisa. Shangazi, baba Emmanuel na mama Emmanuel, pita ule keki. Upako huo. Baba Emmanuel na mama Emmanuel wajiandae. Huyo ni dada yake jamani. Hapo dada mwenyewe mdogo. Anayefuata Baba Emmanuel na mama Emmanuel. Jamani, naomba mje. Unajua kuna watu wanazitamani hizo keki. Tumeambiwa ukila hiyo keki, yaani na wewe utakuwa superstar kama yeye. Kwenye TV yake utakuwa unaonekana asubuhi, mchana na jioni. Inaelekea huyu mama huwa aendage kabisa. Mama Ima huwa unaenda na mtoto kwenye sherehe, alafu mwaka huu birthday yake mumkumbuke. Asante studio, studio, studio. Mr. and Mrs. Macha engineer. Engineer, unajua engineer? Muulize mwenyewe. Mr. and Mrs. Macha. Mtumishi samani. Huyo si ana mwenzake? Ah. Unamsubiri kwanza aje mwenzake. Akipaliwa hapa utamfanya nini? Utamwangalia tu, lakini yule anacho cha kufanya. Studio, studio. Kwa hiyo wewe ndio umeolewa na engineer. Hebu simama huko, picha tunakosa picha. Picha, picha, picha. Jamani, huyu ndo mke wa engineer, mmemwona eh? Usiangalie wembamba wa reli, angalia mashine inayopita juu ya reli. Maana unaweza ukamwangalia mtu ukamdharau dharau. Mtunza engineer, kwa hiyo engineer yana yeye nani zaidi? Yeye. Raha jipe mwenyewe bwana, siku za kuishi chache. Studio, studio, studio. Mama, naomba urudi kwanza kidogo pale nyuma.
Haya mambo unajua yanafurahisha eh. Macha simama huko, alafu huyu mdada asimame hapa. Alafu dada wewe rudi nyuma kabisa. Viwango vyako havijakizi kusimama na hao wanadamu. Mmeona eh? Kwa hiyo hapa chuma kiko wapi kati ya hivi vitatu? Chuma hiki huku. Maana huyu jamaa hata Asante studio. Asante studio. Kuna kanga moja imeandikwa hivi: mwenye macho haambiwi, ila ukiona mwenyewe unatia akili kwamba hapa niruke au nikanyage. Hapa mbele kuna wamama wamevaa vizuri. Jamani, hii tabia ya shetani.
Bwana asifiwe. Hapa mbele wako wanawake wamevaa sare, wamependeza. Naomba wawakilishi wawili tu wa kula keki. Tuokoe muda. Simama, tunaenda kula keki. Wawili wawakilishi. Ha. Ngambigi ha. Ngambigi ha. Ekaye bagabo simenya. Wawakilishi wawili, yuko mmoja pale, naomba mwingine aende. Shalom Kwaya, mwakilishi mmoja. Walishe keki kabisa. Upendo.
Hivyo ndivyo HB Media inaenda kuzinduliwa sasa. HB Media inaenda kuzinduliwa. Asante. Injinia amekuwa wa kwanza kwa sababu yeye ni mwalimu bwana. Alafu HB mwenyewe anamkubali. Sasa studio, hebu nyamaza kidogo. Nyamaza kidogo, nataka nisikie kelele nyingi sana baada ya champagne hiyo kufunguliwa. Maana yake ndi rasmi sasa tumezindua HB Media. Naomba wote tusimame kabla haijafunguka. Wote tusimame kwa ajili ya kushangilia. Piga kelele zote za Kihaya, za Kigogo, za Kiha, za Kinyeramba, piga zote. Ukikaa manake wewe ndo mchawi wa sherehe yetu, ndio maana umeme ulikatika.
Baba umezoea kufungua Pepsi, fungua hivyo.
Leo hamna Pepsi hapa, hapa kuna champagne live. Bado anaiweka sawa media. Ana seti mic zote ziko vizuri, kompyuta zote zinafanya kazi vizuri. We mwaga tu mpaka juu huko, mwaga. Ndo tunaanza hivi. Naomba upige kelele kwa nguvu. Usipopiga kelele tunajua wewe ndo unayezuia, alafu umeshindwa kwa jina la Yesu. Kelele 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 kelele. Asante. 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 HB Media sasa imezinduliwa rasmi. Matroni wa kujitolea lete glasi hapa. Naomba umpatie glasi yeye. HB shika glasi wewe. Mpe na engineer glasi. Haya, wapokee chupa hizo. Asante, pokea zote mbili. Asante studio. Sasa naomba zote mbili weka kidogo tu kwenye glasi ya HB na kwa engineer. Hakikisha picha inapatikana vizuri. Asante kwa engineer. Matroni wa kujitolea niletee hizo glasi.
Special kwa ajili ya baba na mama, wapatie baba na mama. Baba na mama, nyinyi simameni hapo hapo. Ehe. Glass naomba wapatie baba na mama. Asante studio. Naomba glass moja apewe baba. Baba na mama, injinia pamoja na HB, naomba msogee hapa mbele. Basi watu wameanza maswali. Sasa sisi tutafanyeje? Mtafanyeje? Mtafanyeje? Vingine mle kwa kuona. Vingine unaangalia tu kwa macho, roho yako burudani. Asante studio. Sasa watafanya cheers baba na mama na watoto kwa ajili ya kumsapoti kijana wao. Naomba kwa pamoja kwanza tuunganishe glasi wote pamoja, wote pamoja wanne.
Pisha pisha baba.
Asante. Naomba wote tusimame, alafu mkombozi mnahitajika na mwenyekiti, mwenyekiti, mkombozi. Naomba wote tusimame. Naomba wote tusimame. Ambaye ana maji hana maji, unao mkono Mungu amekupa. Simama juu. Mimi nikisema usimame alafu umekaa, unajua na kushangaa sikuelewi. Wakati wa kula utasimama utakaa? Si utakaa. Tunakwenda sasa kutakiana afya njema na amani sisi pamoja na familia pamoja na kijana wetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote cheers! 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 Asante, naomba tukae. Nimuombe sasa HB pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.